Kufoli nimefoli kinoma na huyu mtoto Corazon Kwamboka,
Terence on the track.
na mwingine natamani nikonge gari ama shopping Dubai.
Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyoelewa ni Mic Talent. Leo nimekuja maeneo ya kumvamia jamaa Abra Bino. Hatujamwambia kama tunakuja, lakini tumekuja ile design ya kutaka kujua maisha yake, anafanya nini, anaendeleaje, anaishi aje mtaani, kando na mambo yake ya useleb, anaishi aje na watu. Kwa hivyo acha leo tu muhijack tuone Abra Bino ni nani na tuweze kujua story yake. Ama oya Abra. Ah, bro ni aje bwana? Usitukimbie bwana. Hey, ni aje? Uko fiti?
Yo yo, future vipi?
Yeah. Eh, bwana fresh bana. Eh, hii ni Mic Talent. Tunaangazia mambo ya talent, maceleb kama hawa tunakuja kuwatafuta.
Lakini bro, ungeniambia kama unakuja bana. Ungeniambia kama mnakuja, mmenitokea tu ghafla.
Hamna shida, lakini si mashabiki wanataka kujua Abra unaishi aje, unafanya nini, kando na kukuona kwa TV wanataka kujua maisha yako ya ukweli yani.
Washikaji hapa nini?
Oh. Kwa hivyo wewe unaishi hapa somewhere hapa ama unaishi wapi bro?
Siketi hapa na keti somewhere kwa juu hapa, lakini ni area yangu. So unajua lazima unapokuwa kama msanii lazima unakaa na wenzio siku zote nini, kwa sababu yeah, of course.
Ah, cameraman unaweza sogea sogea hivi kidogo tuongee na jamaa mmoja hapa tumuulize Abra Bino anaishi aje. Ah, kwanza huyu jamaa naye ni miongoni mwa wasanii. Huyu jamaa ni jamaa mwimbaji mwingine mzuri sana lakini alipotea, sijui alienda wapi. Mambo vipi bro?
Ah, niko salama nashukuru.
Hebu waambie mashabiki majina yako kwanza, unaitwa nani?
From Witex, nilikuwa Witex. Sasa siku hizi na mimi ni MC Vuvuzela.
MC Vuvuzela. Kwa hivyo ni wale ambao mnajua kupiga vuvuzela ama ni wale
Nasikia Vuvuzela, hakuna mwingine. Huyu jamaa tumetoka mbali naye.
Sana.
We are this guy, we have done so many things with him.
A lot of projects, yeah.
A lot of projects, and I really appreciate this guy because actually this guy, what is not for him, singekuwa pale niko. And actually another friend of mine over here.
Yeah, Syrup.
Tulifanya, there's a song we did, inaitwaje ile song?
Bado ni hip hop na simple ndo nyimbo.
Bado ni hip hop na simple ndio nyimbo.
Tuko tuko.
Kwa game bado tupo. Tupo tupo kwa game bado tupo.
Ya, sasa bro tumekuja kufanya mahojiano kidogo ili watu wako at least waone ile kitu ambao wangetamani kujua.
Yeah, kunivamia. Ni sawa. So, yo people, this is Abra Bino Mondragon Armando. Tuendeni Samkin pale kidogo tukatulie, tuzungumze, tupate kuelimishana kwa sababu leo lazima wanipe kiti changu wa Kenya. Yo, you already know, twende bro.
Ya, Abra Bino ni nani kwa wale mashabiki ambao hawakujui?
Abra Bino ni msanii na pia ni I'm a businessman, na Abra Bino pia ni mzazi of course. Natoka namba 8 A-Town and na pia Dagoretti ni kwangu, ni nyumbani kwangu yani, ushanielewa? So kwa wale ambao ni mashabiki wangu wapya ambao wameanza kunifuatilia, kitu nitakachowaambia, Abra Bino ni msanii ambaye yeye huwa na kiburi, ni msanii ambaye ana reply message zake kwa watu wote. Yeah, na majina ya kuzaliwa naitwa Abdurrahman Ahmad Khamis.
Abra Bino kama unavyotuambia, Abra Bino ni mzazi, labda unajaribu kumaanisha umeoa?
Hapana, sijasema kama nimeoa, lakini mi ni mzazi of course na watoto na mzazi mwenzangu, wazazi wenzangu wapo, lakini kifupi singependa kuzungumzia hilo sana kwa sasa kwa sababu wajua bado niko katika ile mode ya comeback kwa sababu ni muda mrefu, it has been 2.5 years sijakuwa nikifanya music, na mashabiki zangu of course wamekuwa wakiniuliza. So kwa saizi nahisi itakuwa ni bora zaidi napokuwa nikieleza mashabiki wangu more of my music than my relationship status. Japokuwa ndio watu wengi wanakuwa wanauliza, mimi mpaka wanatextiwa, tuambie wamdate nani wewe, tuambie wamdate nani wewe. Kwa saizi nahisi kama kwa sababu niko katika mode ya comeback of course and ni muda mrefu since mashabiki zangu wanisikie ama niwalete kazi kama hivyo. So nahisi itakuwa ni bora zaidi kwa sasa hivi tukizungumzia kuhusu muziki wangu, jinsi mashabiki wangu nitaweka sawa. Japokuwa najua muda mwingi huwa wananitext, wananiuliza of course online, whom are you dating na vitu kama hivyo.
Ushaona? So kwa saizi wacha kwanza niwape mziki, alafu mambo mengine yatakuja tu baadaye.
Kama unavyokumbuka nyimbo ya Corazon, hiyo ni nyimbo ambayo yenye ameimba ili atafute scandal. Na hayo mambo yote tutaweza kumuuliza Abra Bino ilikuwaje kuwaje mpaka akafikiria kwanza nyimbo ya Corazon, mpaka saa hizi tena ana nyimbo nyingine ambayo ameirelease juzi juzi na ndio iliyopelekea ili tuweze kumtafuta. Huyu jamaa ana maswali mengi ya kujibu. Nakumbuka kuna shabiki mmoja pale alijaribu ku comment na kuulizia, jamani, mtafuteni Abra, alafu Abra kwanza tunasikia ni jamaa ambaye anapenda vita sana. Abra, ni ukweli?
Sidhani mimi personally huwa kwanza mimi ni mtu na hasira za karibu. Hata nadhani watu wengi huwa wanajua nina hasira za karibu, lakini wanajitahidi as much kwa sababu unajua pia mimi nishakuwa, sio yule Abra Bino wa kitambo, nimekuwa saizi mimi ni mtu mzima, najua mtu akinikosea najua natakiwa niende polisi, sitakiwi kwanza kuchukua sheria mikononi, kwanza tuseme nampiga, najua nimekuwa sasa hivi. So mambo mengi wala nahisi huwa ni ujana ama ni age fulani huwa inafikia mwenyewe tu nakuta hivi vitu sio sahihi. So yani ile kiufupi tu mimi naweza kusema labda huwa ni kipindi yani. Unajua kama vile kuna baridi, kuna jua hivi. Kipindi tumekutana na Iriki sehemu, akapenda vile ambavyo nilifanya hiyo shughuli ambayo ilikuwa imenipeleka, nikaimba fresh nini. Ikawa tunazungumza, hata nadhani ndo alichangia pakubwa mpaka mimi nikazungumza na nani Corazon, Huda ya Huda. Unajua Corazon naye amenikaa akilini kweli.
Ndo ambaye una date naye siku hizi nini?
Hamna.
Sababu unajua Corazon tunajua ameachana na
Baby daddy wake. Yeah, of course waliachana.
kwa hivyo wewe ndo umeziba hilo pengo.
It's too early mimi kuambia, lakini tulizungumza kwenye simu na Corazon of course, and management yangu, management yake zikazungumza. She's a good woman and she deserves a lot. And I deserve better of course, and pia unajua it has been long, watu mashabiki wake hawajamuona muda mrefu. So tutawaambia kipindi kikifika kwamba kama kuna shughuli, lakini most tutawaambia, tunaweza kusema hivyo kwa sasa.
Na labda huoni kama huo itakuwa ni mapema sana ya Corazon kujipata ako mna date na yeye?
Sana tunapokuwa tunazungumza it's business ways. Unaelewa? Na mambo mazuri siku zote hayataki haraka. Unaelewa? Unaweza kuwa na mtu katika maisha yako, kwa mfano mpenzi wako ama mchumba wako, ikawa yeye hataki ufanye music. Mimi nilishai kugombanaga siku fulani na mtu wangu kwa sababu ya Corazon. Unaelewa? Kutoka kwamba aliona post imeandikwa mahali, Abra Bino Corazon kwamboka, tushagombana sana. So unaweza kuwa na mtu wewe anakulimit kufanya vitu fulani katika maisha yako. Unaelewa? Sisemi kwamba labda Corazon mtu wake alikuwa anamlimit, lakini siwezi pia kuzungumzia kuhusu mashabiki wake kwamba wata expect nini, kwa sababu unajua after all yeye ana shughuli ambazo anazifanya personally na mimi nina shughuli ambazo nazifanya personally. Ila kitu mimi nitakachowaambia ni kwamba wawe na subra, wampe mdada muda, kila kitu kitakuwa sawa and she's coming, she's coming, anarudi sasa hivi yani. Mtakuwa mnamuona kila muda yani.
Kwa mashabiki ambao wanakuangalia hawajaelewa labda maana ya hiyo nyimbo Remedy, uliandika kwa maana gani yani?
Ikawa naenda studio mimi, Castro meneja wangu na PA wangu. Nikamwambia, nina idea nahisi natakiwa, kwa vile nimefanya nyimbo ambayo nimehatiwa, natakiwa nifanye nyimbo sasa hivi niko na mchumba, hata kama sina huyo mchumba mwenyewe, natakiwa nifanye nyimbo ambayo niko na mchumba. Sasa nilikuwa na neno remedy peke yake, nilikuwa nalo the word remedy, yani remedy, nitakuwa kuimba kitu kuhusu remedy yani. Basi nilipofika studio Kenny Rush nadhani nilimkuta, tukaanza kutengeza beat pale, kutengeneza beat. Sasa unajua nyimbo ya Waida inazungumzia heartbreak, nikaanza kuandika mashairi mengi, nadhani niliandika tu mwanzo niliamini mapenzi mabaya yanakuumiza na kuachaga kimya, mpaka hapo. Basi ile polepole anapokuwa anapiga piga vinanda, unajua pia unapata hisia na nini, ndio nikaandika Remedy. Yani ni nyimbo ambayo yani mtu anafurahi na mchumba wake, yani if you're dating, yani una mtu wako na vitu kama hivyo, yeah, of course. So Remedy ni nyimbo ambayo unaweza ukamwimbia mtu wako, like remedy ni kama dawa yani. Yani ni kama ni yeye ndo dawa yako, yani kama panapokuwa unaumwa, yani unapokuwa unamtazama mtu wako, yani ndo remedy tosha hiyo. So Remedy ni nyimbo nzuri, of course, wende waiangalie, I'm sure wataienjoy. Na hunichanganyia marashi ya Pemba na bara, hubani kwa mbali, ocha tu nikusifie chotara, ana nywele singa huyu, Kamdoli, lipsi shida huyu, kamdoli, nyuma tabu huyu mama, alafu machoni peku peku. Hiyo ndo remedy.
Abra Bino, kuna wakati tulisikia kwamba wewe ndio msanii ambaye unaweza kuimba kumliko hata Otile Brown.
Naam. Mwenyezi Mungu amemjalia kila mtu na uwezo wake sehemu fulani ambapo anaweza kufanya. Kwa nini nakwambia hivyo? Najua kuandika kumshinda Otile, najua. Na mashabiki wengi kutoka nyumbani ambao ni Kibra, japokuwa alikaa na Kibra, najua. Najua tukija kama ni kwenye sauti mimi na Otile tukiwekwa nitamuua. Lakini anajitahidi, anafanya vizuri of course. Na kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwamba kiti alichokalia yeye sasa hivi cha mziki wa Kenya yakipangusa vumbi tu bro. People will cry.
Na nakumbuka Otile alishawahi kusema kuwa we ni mdogo sana, yani bado uko chini sana.
Bro, kwa kwamba ni mtu anashindana na bosi wake ni ngumu bro. Hata dakika moja yeye haiwezi kutokea. Kama alisema mimi ni mdogo, ni mdogo kweli, sikatai. Kwamba sina mashabiki wengi kama yeye tayari kwa sababu ana jina, sikatai. Lakini kama kweli anaweza yeye na anajiamini ni msanii, nakwambia na narudia, toa beat, muite, mimi niite, bila karatasi na kalamu, alafu tuseme afanyeni shughuli hapo 1 hour bila mtu kurudia alichokiimba ama bila mtu kurudia mambo ambayo alishai kuandikaga, hapo ndo utajua Wakenya wamechoka bro.
Eh.
Me I'm telling you, Kenyans are tired. Wakenya wanataka mtu ambaye anakwenda kuwawakilisha. Ushanielewa? Tunawapatia watu opportunities of course. Mtu anaketi pale, hakuna shughuli yote ambayo anafanya muhimu. Niliona by the way amelike video yangu fulani TikTok. Kwa sababu gani ana like? Because he's scared. The guy is scared, bro. He's like, yo, I won't be here for long. Somebody's coming and he must be scared.
Labda hilo swala la yeye ku like video yako TikTok, wewe ulilichukuliaje? Huoni labda anajaribu kuleta peace baina yako na yeye?
Pisi ya kazi gani? Yes, ni shabiki yangu. Mimi naimba mziki kwa sababu watu wasikize. Yeye kama amelike ina maana kwamba yeye ni shabiki wangu, anapenda mziki wangu. Si kwamba mimi na yeye hatuna beef, hatuna issue. Isipokuwa kwamba kama kalike kwa sababu yeye ni shabiki wangu, ina maana hata nyimbo zangu anazisikiza, anazo kwenye simu yake.
Ni msanii mgani hapa Kenya labda unamkubali, msanii mwenzako yani yule ambaye unamkubali anaimba vizuri?
Pilipili ndio msanii peke yake Kenya ambaye anaweza kusimama. Bro, kuna nyimbo gani ambayo itahiti Kenya kama Morale? Mimi sio management ya Pilipili, ni kaka yangu ambaye ananisaidia. By the way, shukran sana Pilipili, nakupenda sana kwa sababu unajua ni role model wangu. Kuna nyimbo inakuja yangu mimi na Pilipili, bro. Wakenya watakimbiana. So mimi namkubali sana Pilipili hapa nchini. Sana. Yaani namkubali hata kama atasema mimi siimbi, lakini huwa naenda kwake nyumbani na akaa na yeye tunashinda siku nzima, mwambia ndugu yangu usikize hiyo nyimbo. Bro, hapa nifanye nini? Ananiambia hapo kiongeza idea hii inakuwa sawa. So namkubali sana Pilipili.
Kuna wakati ambapo ulikuwaga kama kidole na pete na msanii ambaye anajiita Kidis, na ikakujaga ikasemekana Kidis amekuibia nyimbo, Kidis sijui nini, Abra wewe, Abra, yani Abra wewe ukaagi na ukaagi vizuri na wasanii wenzako. Sasa labda unadhani shida iko wapi?
Sasa hivi sina gari of course, I'll get a new one inshallah, kila kitu polepole. Unajua maisha yako hivyo. Nilikuwa na gari mimi ndo na gari la kwangu. Kidis alikuja na matatu mpaka Yaya Center. Nikaenda nikampick. Kipindi anafanya kazi na nani huyu mwenza huyu pale studio alikuwaga hii wamerekodi nyimbo yake ikamwa leo remix hii. Studio gani hapa Kibra hii?
Grandpa.
Najiita Grandpa. Nikamchukua Yaya tukaenda zetu mpaka studio yangu. Kipindi hicho mimi nina studio inaitwa A-Town. Basi pale alilia sana. Alilia sana mpaka kwa management yangu ya kipindi hicho. Mimi jamani bro, mimi ni wa nyumbani bro, bro, you know the bro bro thing like yo. Kwa sababu nilikuwa tayari na institution, tukafanya nyimbo inajiita Mtukati. Unaruka furahia, hakuna kitu nawania, afanya zini na mzuka, hata sikumbuki nyimbo yenyewe vizuri. Tukatoka pale feeling iko sawa, kwanza kwa sababu ni kipindi ambacho yana matatizo, nikamwambia ndugu yangu na mimi niko vizuri. Tulimkatia mtonyo kidogo. Au sio bwana? Tukafanya kazi pale, we had fun, tukateremka chini hoteli pale, tulikuwa na hoteli kubwa pale inajiita A-Town Restaurant.
Tukatoka pale sote tuna feeling nzuri, mimi nina feeling of course the song is dope. Bas wiki ikapita, ika tunajipanga na management tufanye video na nini. Naja kuona post yake Instagram, kaposti new release Mtukati, artwork haina jina langu. Nilijisikia vibaya, nilijisikia vibaya sana. Nikampigia simu, bro, mbona hivi? Akaniambia ah, mimi nahisi yani bro, hii nyimbo kwa vile naona kama muda unakwenda, mimi naona ni release, lakini kwanza tunaweza tukafanya remix. Who on earth does that bro? That's my song. Kwa nini nifanye remix nyimbo yangu? Nilimpigia kuna presenter mmoja mkubwa hapa nchini, nikampigia, bro, Kidis ananifanyia hivi na hivi. Kwa kuwa kipindi hicho yeye bado ana ushikaji na wale watu, ile story alinyamazia bro. Sasa hivi yuko wapi? Anahangaika, yuko wapi? Aimbe sasa hivi basi. Andike nyimbo sasa hivi atoe tuone. Hawezi kwa sababu gani? Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia bro. Unajua it's so far, mimi nikiambia Wakenya na miaka karibia 10 kwenye industry hawezi kuamini. Nimeanza kuimba mimi ni mtoto mdogo tayari naingia studio na rekodi na simama mbele ya watu naimba. So alichokifanya yeye alikuwa kwa sababu wave inapotea, nitafanya nini nijisustain katika game? Na sio mimi tu, kaiba nyimbo za watu wengi. Lakini sasa iko wapi? Sasa saizi ndio tunajua kudifferentiate kati ya msanii na watu wa kuangukia. Arekodi nyimbo
Na
au oh, by the way, Kidis, kama you are watching this, nipigie bro, nitakuandikia nyimbo nyingine nitakupa bure.
Wasanii wengi sana, na kwanza sana sana hawa ma upcoming ambao wako chini, wengi wamekuwa wakilalamika hawa wasanii wapo juu wameiba nyimbo zao, wameiba nyimbo zao. Yaani unadhani labda ni nini haswa kinafaa kufanywa ili huu wizi wa kuiba nyimbo uishe?
Msanii, register nyimbo yako. Ukisha rekodi nyimbo yako, kama huna management, usikimbilie tayari kuweka kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Alafu chengine nitakachokisema, serikali sasa hivi wanatakiwa waweke miundo misingi, wawekeze katika sanaa yetu, kwa sababu saa hizi sanaa yetu inapitia wakati mgumu sana. Ndio maana na mtu anaweza kulala akaamka akafikiria haraka haraka akaja kurukushu karakasha kurukushu kuku, ni nyimbo tayari. So tunatakiwa pia sisi kama wasanii tujitahidi, na serikali pia wajitahidi, tuweze kuweka miundo misingi na tuwekeze zaidi. Of course kila kitu kitakuwa sawa na muziki wetu wa Kenya utakwenda mbali bro.
Nadhani unawezaje ukaongelea labda huu mziki ambao umekuja saizi, huu mziki wa Gengetone?
Muziki unaofahamu mimi ni muziki wa Kiswahili na ni muziki ambao tuna fusigi Arabian, Asian type, tunachanganya na Kilatino kidogo na Kiswahili. Sasa kwa sababu wasanii wengi ambao wanafanya muziki staili hii wanatokea Tanzania, ndo watu wengi huhisi kwamba ni Bongo Flava.
Oh.
Ushanielewa? Mimi natokea Mombasa, ni asili yangu. So Gengetoni ni mziki asili yake ni wa Nairobi kwa sababu ni Sheng. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Gengetoni ni mziki wa Nairobi kwa sababu asili yake ni Sheng ambayo imetoka Dagoretti, Kibra, Dandora, yani hizi sehemu ambazo hizi ghetto, mimi mwenyewe natoka ghetto, hizi ghetto ndo zime create tunaweza kusema hiyo Gengetone.
Hivi Abra Bino, maswali rahisi rahisi yale ya mwisho mwisho tukielekea kumaliza. Abra Bino, hivi huwa kama sasa hivi hapa umevaa nguo za shingapi?
Me I don't go shopping. Kuna Mondragon na House of Fashion na kuna City Lifestyle na kuna Salim, hao ni watu ambao wanani design. Msanii wao anakaa vizuri, msanii wao niko sawa. So yeah, that's it. Maybe mtafute Salim ama Kaka Khan ndio anaweza kwambia uona vaga vipi.
Oh. Aya, Abra Bino.
Alafu unajua ni umeni hijack ndugu yangu. Umekuja ofisini ghafla.
Hiyo ndo kazi yetu na hiyo ndo wajibu wetu. Sisi hatutaki kukupigia simu, tunataka tu tuje tu bab hivyo tukupate katika life situation yako ambayo ile maisha ya kawaida ambayo Abra Bino anaishi. Kwanza Abra Bino, tumekuona wewe ni mtu ambaye una support mwanasiasa mmoja ambaye anakuja, labda unazungumziaje hilo swala?
Samkin Jita Samson Kinyanjui anasimama Riruta, ni MCA.
Kwa nini yeye? Of course kila mtu anajua nimefanya kazi na wanasiasa wengi, marehemu Ken Okoth, Tim Wanyonyi and Suleiman Koti from our place. So namsupport kwa sababu ikiwa tayari yeye hana kiti na hana madaraka, anaweza kufanya jambo kama hili, ina maana kwamba hata akapata madaraka basi atawafanyia watu huku kazi kubwa. Mimi personally naona mambo ambayo anafanya yako sawa. Of course kama unavyoona sasa tumefungulia wasanii studio hapa, kuna nini printing, yote tunafanya kwa sababu ku make sure kwamba community ambayo imetuzunguka iko sawa, na wasanii in general, people with disabilities, akina mama, unajua kuna watu ambao wameachwa na wazee. These are the people that apart from music I'm also a leader. Vijana, kuangalia vijana. Me I have friends, I will take you. I have friends, tuweze tuenda tukatembea tembea pale tukawaona. Wanajaribu kila siku kuwapatia nasaha na mawaidha because wajua dunia kila siku inabadilika na dunia kila siku vitu vinakuwa tofauti. Unaelewa? Na hali ya uchumi jinsi inavyokuwa inakuwa mbaya zaidi, na unakuta vijana wengi wanaingilia vitu ambavyo sio sawa. So mimi ni leader na msupport Samkin kwa sababu pia yeye ni kiongozi katika jamii na anafanya, si kwamba ati labda tayari ana kiti, lakini anafanya tayari.
Hii foundation tulianza sababu ya kuangalia the need in the community. Najua unaona vijana ni wengi, hakuna kazi wanafanya, ndio nikafikiria ni nini tunaweza fanya kama community tuweze kuwasaidia, sababu hawa ni vijana wetu, wale ambao wako chini ni wamama zetu, wengine ni bibi zetu, tunaweza fanya nini ndio tuinue community. Ndio nikakuja na hiyo idea ya kuanza hiyo miradi. Na sana sana kwa vijana sasa tukaanza mambo ya talent searching. Na niko na kijana mmoja ambaye anaitwa Abra, yeye ndiye ana head hiyo department. Sababu na yeye ni mwimbaji, alikuwa chini hata yeye, tukamtafutia nafasi, tukatengeneza studio na akasema yeye atajitolea hata yeye kunurture wengine.
Abra Bino, labda kwa siku tuseme, labda kwa siku huwa una spend pesa ngapi?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema kile ninachokupa wewe nusu yake nimempa mwenzako. Kuna mtu mimi ananipenda sana kama msanii, lakini leo hajajisikie Abra Bino namiliki hivi, kumbe Abra Bino kwa siku anatumia kama 5,000 kwa siku, Abra Bino labda anafanya hivi. Inakuwa sio sawa. Kila mtu ana hali yake ya kiuchumi. Kuna sasa hivi tunazungumza, kuna mtu hajakula bro, alafu anakuja anaangalia da, yani Mwenyezi Mungu yani udogo kwa sababu tu anaimba imba, yani Mwenyezi Mungu anamjalia mpaka anatumia shilingi 100,000 kwa siku. So inakuwaga sio vitu vizuri, hasa kwa sisi kama ambao kama Mwenyezi Mungu amekujalia, sio vizuri kuwafanya wenzako wanyonge. Mimi hukaa na marafiki zangu vizuri, I help them where I can.
Labda kuna mtu yuko pale vile anatamani afanye kazi na wewe, akuitie event, akuitie show, anaweza akafanya nini ili aweze akakufikia ama afikie management yako?
Twitter Abra_Bino, YouTube Abra Bino, Facebook Abra Bino Mondragon KE, wapi sijasema, Instagram, TikTok kote @Abrabino. Na pale kuna namba za simu za uongozi, ama unaweza kutafuta Kasim Nasib.
Labda tukimalizia malizia, neno la mwisho kwa mashabiki wako ama kwa wale ma upcoming ambao wanatamani kuwa kama wewe.
Yani usiwahi kukata tamaa. Bado narudia, usiwahi kukata tamaa. Unajua kitu kimoja ambacho kinanifanya mimi na kuwa Abra Bino ni kwa sababu bro, mimi sijawahi kukata tamaa despite vitu vyote ambavyo vinanipitia ama labda vitu vyote ambavyo vinanitokea katika maisha, kwa sababu after all Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaandika kwamba kitu fulani kitafanyika wakati huu na kitu fulani kitafanyika wakati huu. So kwa hivyo yani mimi kitu nitakachowaambia ni siku zote na nazidi kuambia, usiwahi kukata tamaa. Wewe hujajileta duniani, japokuwa umezaliwa na mwanadamu, lakini sio wewe ambaye ulipanga kila kitu mpaka ukaja hapa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua wewe utakula chumvi gunia ngapi mpaka siku utakaokufa. Kwa hiyo cha msingi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kutokata tamaa. This is Abra Bino Mondragon Armando. I love you so much wa Kenya. Na mzidi kunisupport kijana wenu.